Wacha.
Getambaa kiane ng'ai yachi Nyasaye nanya korora gaki. Ingase kobwata.
Kikegochanda Sabania bono.
Bono eye na ekanisa gaki inche nabo Nyasaye nonye na ebibe ebio mogokora ebietanetie omoro.
Kuna ugonjwa wa kufisha makanisani. Sijui kama umekuwa mtandaoni, kuna video ambayo imekuwa ikisambazwa ambayo kuna watu kanisani waliweza kupigana makonde. Sijui kama umeona hiyo video.
Nafikiri nimeona.
Kuna watu ambao wamezabana makonde kabisa. Kumbuka ni katika kanisa la Mungu mwalimu.
Kanisa la Mungu.
Lakini watu badala ya kuwa wanashikamana pamoja ili kumpiga shetani, wanapigana wao wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hivyo tunaona kuna ugonjwa wa kufisha katika makanisa yetu. Unaweza ukalizungumzia nini? Je, tunajua Yesu anasema wanafunzi wake watajulikana kwa nini?
Kwa matendo.
Matendo.
Kwa matendo. Na anasema pale ambapo watakuwa umoja ndipo wataweza kudhihirisha kwamba wao ni wanafunzi wa Yesu.
Wao ni wanafunzi wa Yesu.
Lakini tumeona hivi karibuni katika makanisa yetu, katika vikundi vya kwaya, unapata labda watu wamekuwa na tofauti fulani ambazo hawajaweza kuzisuluhisha. Na suluhu yao inakuwa ni vita ama kuachana.
Vita. Kuachana.
Wanasema wewe basi tengeneza kwaya yako, mimi nitatengeneza yangu. Lakini kumbuka tofauti ndizo ambazo
Zimetoka
zimewatofautisha mwalimu. Je, hili ambalo linaendelea mwalimu katika kanisa la Mungu, sijui kama unaweza patiana mchango wako, kwa sababu mwalimu, unajua tumeweza kusema jina la Mungu linatukanwa na wa mataifa kwa sababu ya vile ambavyo sisi ambao tunajiita Wakristo tunavyoishi mwalimu.
kwa ajili. Unajua, unapoona yale ambayo yanatendeka kama haya ambayo unayosema, yanasikitisha.
Naam.
Ya kwamba kanisa la Mungu au tunasema kanisa la masalio ambalo limefunuliwa yote katika Biblia kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo. Kanisa ambalo limepewa jukumu ya kuweza kueneza neno la Mungu ambalo tunasema ujumbe wa malaika watatu. Tunaposikia kwenye mitandao ya kwamba wanazabana mangumi, yasikitisha na ni hofu mkubwa, kwa maana tunashangaa ni kwa nini. Jinsi tumeweza kusoma katika lesoni ambazo zimepita, kuna ile kupigana au kuzozana kwenye makanisa. Hata lesoni hii ambayo tumemaliza, ambaye tunapata ya kwamba Yesu hakuweza kukaribishwa hata nyumbani kwake, hata akiwa na jamii yake. Ameenda kwenye sinagogi, nyumbani, anaweza kufundisha, lakini walio wake wanafanya nini?
Wanamkataa.
Wanamkataa. Palipo na vita kanisani kuna shida, na mwovu shetani ndio tunajua kwamba ni yeye ndio anayeleta haya yote. Kuna kuwa na kuna wivu, kuna kuwa na vitu fulani fulani ambazo tunajaribu kupigania. Wakati fulani unaweza pata hata pengine ni kwa ajili ya fedha. Kuna makanisa mengine yanapigana kwa ajili pengine kuna fedha fulani ambazo kuna vitu vingi vinafanyika. Biashara, unajua kanisa, wengi wetu saa zingine tumechukua kanisa kama mahali pa biashara. Samahani ninaposema hivyo. Katika kanisa unajua ndio unaweza nufaika zaidi, kwa sababu hakuna mtu atakuuliza hiyo pesa iliyotokea ilitumika namna gani. Kwa sababu mnajua kwamba ametoa hela, ametoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini tunajua kwamba kuna biashara yanayofanyika kwenye makanisa, na hasa kabisa hii vitu ya biashara ndio inafanya kwamba kuna kule kupigana, kuna wivu na kuna mengine ambayo pengine hatuwezi yataja. Kwa hivyo ni huzuni zaidi ya kwamba kwenye kanisa la Mungu ambayo inatakana tuweze kuwa ni tunasimama na ujasiri tukiweza kueneza. Kuna wakati fulani tuliweza kutembea kwenda kutembelea watu fulani ili tuweze kuwaleta waweze kusikiza neno la Mungu, lakini jambo ambao jamaa alituuliza jambo moja ya kwamba unataka kuweza kunibadilisha niweze kuwa Mwadventista, nasi tukasema hilo ni jibu ambalo we mwenyewe unaweza jijibu. Tunakuja tuweze kujadiliana neno la Mungu ili we mwenyewe utatoa uamuzi. Lakini akasema jambo moja ambalo mpaka wa leo sitaweza kusahau. Alisema ya kwamba hiyo Biblia unayosoma ambayo unataka na mimi niweze kusoma, wewe mwenyewe ama nyinyi wenyewe mnayafuata? Kwa sababu hata ninapoona jinsi ambavyo mnavyokaa, hamkai kama Wakristo. Unajua ni jambo ambalo mpaka wa leo wanajiuliza, maisha yangu ni kielelezo kwa wale ambao wanaomtafuta Mungu waweze kumjua, au maisha yangu yanawazuia watu ambao wanaotaka kumjua Kristo ya kwamba wasiweze kumuona ninapozozana? Kwa sababu ikiwa kuna ukweli, unajua mara nyingi tumesikia hata Waislamu kuna wale ambao wanaweza kwenda vitani, wanaweza kuua wakisema kwamba wanamfanyia nani?
Mungu.
Wanamfanyia Mungu. Ya kwamba anapoenda pale vitani akiwa naua, Na nini, hata yeye akifa anajua anaenda wapi? Mbinguni.
Moja kwa moja hadi paradiso.
Lakini swali ni kwamba Biblia imetuambia kwamba tufanye hivyo, na Biblia inatuambia kwamba tuweze kupigana. Petero tayari aliona wale ambao walikuwa wanakuja kumshika Yesu, wanamshika Yesu ya kwamba waweze kuenda pamoja naye. Petero alifanya nini?
Alitoa kisu
Alinyanyua upanga
Alitoa kisu na akafanya nini?
akakata sikio.
Yesu alikubali ya kwamba Petero, umefanya jambo la maana.
akatembea na sikio la mtu, alirudisha.
Alirudisha sikio.
Kwa hivyo inahuzunisha sana kanisa la Mungu linapoonekana kwenye matelevisheni, runinga na nini, ya kwamba kuna vitu kama hivi vinafanyika, kwa sababu Yesu sidhani kama anafurahi.
Matelevisheni, runinga. Mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 21:13 inasema, akamwambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Wanyang'anyi.
Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya kanisani ambayo yanafananishwa na wanyang'anyi mwalimu. Kuna mambo tu mengi sana. Kuna wengine pale tunaleta siasa, labda siasa zetu za nyumbani, siasa za ulimwengu huu, na tunaweza kubadilisha nyumba ya Mungu mwalimu. Inakuwa ni mambo mengine. Mwalimu, sijui una yapi ya kusema?
Mwalimu, hao watu hawana roho kabisa. Wao na roho wa Mungu hawahusiani kabisa. Sababu tukiangalia wazee waliotutangulia wa imani, Petro wa kwanza 1:10 na 11 inasema hivi: katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Kwa hivyo hawa manabii ambao waliokuwa waanzilishi wa imani wote walikuwa na Roho wa Kristo. Kwa sababu ukiwa na Roho wa Kristo hauwezi kuwa unachukia ndugu yako. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:13 pale.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:13 inasema hivi, inasema katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Naam. Yohana 14:20.
23 inasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Naam. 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 Na kwake. Kwa hivyo tukimpenda Yesu tutazishika amri zake, si kupigana, na tukishashika amri zake atatushirikisha Roho wake ili tukue na umoja kama ule Yesu alio nao na Baba yake. Unaona, mahali kuna Roho wa Mungu hakuwezi kuwa na fujo, hakuwezi kuwa na kuoneana
Na fujo.
Wivu
wivu, hakuwezi kuwa na mashindano. Lakini tunajikuta siku hizi kanisani tunaenda unataka tuko na mashindano mle kanisani. Kuna watu wanataka kuonekana ni wao kuongoza, ni wao kusema, unaona eh? Kuna watu wanataka hawaonyeshi uungu ndani yao, kumaanisha hawana Roho wa Mungu.
Ndani yao
Kwa hivyo kipawa cha Roho wa Mungu ndicho ambacho makanisa hayana siku hizi, kwa sababu hata kuchagua viongozi wa makanisa tunachagua watu wenye
wa Mungu.
kulingana na matoleo ama watu ambao wako na hadhi gani katika jamii.
influence. Naam, naam. Na tunaangalia somo, masomo wamesoma mpaka wapi, wako na pesa kiwango gani, ama wako kijumla wako na influence gani katika jamii pale. Hatuangalii wanaenenda vipi, kama vile Biblia inasema na tuwajaribu kwa neno la Mungu, ikiwa hawana hilo kwao hakuna asubuhi.
Hawe. Kwa hivyo waenende kwa sheria na ushuhuda wa Yesu.
Na ushuhuda wa Yesu
Iwapo hawana haya basi hakuna nuru mwalimu, ama hakuna asubuhi.
kwao hamna asubuhi. Naam. Naam.
Ukisoma mwalimu katika kitabu ni cha Warumi 13:10 inasema, pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Kama vile ambavyo umesema, iwapo tunasema tunatimiliza sheria, upendo ambao umefananishwa na kutimilisha sheria. Kwa hivyo iwapo unampenda jirani yako, Hautampiga,
Hautampana. Naam.
Hautampiga.
hautamsengenya. Mwalimu, na ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 24, tunapata kwamba upendo wa wengi utafanya nini?
Utapoa.
Utapoa
Utapoa.
Naam, siku za mwisho
katika siku za mwisho. Kwa hivyo hii ni dalili pia ya kwamba tuko katika siku za mwisho, kwa sababu upendo wa wengi unapoa, na upendo wa wengi ukipoa, mwalimu, na pale ambapo Roho wa Mungu vile anavyozidi kutoka katika ulimwengu huu, mwalimu, mtu ataonyesha yeye ni nani.
Utapoa. Kutoweka.
Na mwalimu, kumbuka, ni katika mgogoro tabia ya mtu inajulikana.
inajulikana.
Kwa hivyo Mungu analeta mgogoro ili tuweze kutambua mapungufu yetu. Ukijua yeye ni mtu wa kuongea vibaya, unafanya nini? Unamwendea Mungu na kumwambia, tazama, mimi ninaongea vibaya, naomba uweze kuniponya.
Vibaya, unisamehe.
Ikiwa wewe ni mtu wa hamaki, ikiwa wewe ni mtu wa mwepesi wa hasira, mambo kama haya yanajidhihirisha, lakini yanapojidhihirisha hayakuachi pale. Unakwenda kwa Yesu Kristo ambaye ni mwingi wa neema na rehema, na yeye anaweza kukusafi dhambi zako iwapo utakubali kile ambacho amesema.
Rehema.
Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kwamba mwalimu, katika makanisa yetu siku hizi Waadventista wa Sabato wamegonga vichwa vya habari sana, na si kwa mambo mazuri, si kwa unabii mwalimu. Unajua sisi ni watu ambao tunafaa kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Hatujagonga vichwa vya habari kwa sababu ya unabii, tumegonga vichwa vya habari kwa sababu ya mambo ambayo hayamtukuzi Mungu. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tuweze kujiangalia, tuweze kuona upendo wetu ulipolea wapi, tuweze kurudia yale mapito ya zamani na tuweze kuuliza iwapi njia njema, ili tuweze kuenenda kwa njia hiyo.
Ya zamani tuliiwacha
Kwa hivyo turudi nyuma, tuweze kuangalia mapito ya zamani na kufuata njia iliyo salama.
nyuma, tulikosea wapi?
Tutasoma tena mwalimu hii Petro wa kwanza 1:14 na 15.
Naam.
Inasema, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza kwa ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Amina.
Kwa hivyo tukiwachana na tamaa zetu ambazo Biblia inasema ni za ujinga, sababu ukweli ni huo, hatutakuwa na mapigano, tutakuwa tunakuwa watakatifu kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu.
Alivyokuwa mtakatifu. Amina.
Naam.
Ningependa kuongezea hapo, tunajua Biblia inatufundisha hasa kabisa hawa wanafunzi 12 ambao Yesu alikuwa nao walikuwa na tabia tofauti. Ukimwangalia Petero alikuwa na tabia tofauti. Ukimwangalia Yohana pia tabia ingine. Ukiangalia Yudas pia alikuwa na tabia ingine, na hivyo hivyo kadhalika. Na hawa wote si ati ya kwamba walikuwa wanaelewana. Na ndio kwa sababu Yesu alipokuwa pale akiwa pamoja nao alikuwa anawafunza kila siku. Hata wakati alipokuwa anaondoka akienda mbinguni, aliwaambia wakae pamoja hadi atakufanya nini?
Atakapowatumia Roho Mtakatifu.
Atawatumia Roho Mtakatifu. Na ile kutumiwa kwa Roho Mtakatifu tunaambiwa katika kitabu cha
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 2
Naam.
Naam.
fungu
Matendo ya Mitume 2 ngapi?
2 fungu la kwanza.
Matendo ya Mitume 2:1 inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Amina. Walipokuwa pamoja, Yesu alipowaambia kwamba msiondoke, mkae pamoja, kuna sababu. Mnapokuwa pamoja, mtaweza kusawazisha,
Mtakuwa na nguvu mwalimu. Umoja ni nguvu ya.
mtaweza kuwa pamoja, mtaweza kuwa na nguvu.
Naam.
Makosa ambazo mnazo mtaweza kuyarekebisha. Ikiwa mimi nilikuwa na chuki dhidi ya mwenzangu, basi itaniwezesha kufanya nini?
Kusaisha hiyo.
Kuisahihisha. Kwa maana Sasa wakati huu wameweza kuelewa kwamba waliyekuwa naye alikuwa ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa hivyo tuwawezaje kuweza kuenenda tukiwa pamoja, tukiwa tunatarajia kurudi kwake mara ya pili? Huyu ni ndugu yangu, nitaweza kuwa pamoja naye mbinguni?
Haiwezekani.
Ikiwa ningependa, basi makosa yake anayofanya niweze kumsamehe, nami aweze kunisamehe, na tuweze kujijenga. Biblia inatuambia kwamba tusemezane sisi kwa sisi kwa sisi,
Kwa sisi. Naam.
kwa sababu tuko sote katika, unajua tunapopigana Biblia tunaambia kwamba kuna mahali panaitwa Babiloni. Mahali pa nini?
Michafuko
Pa machafuko. Watu wanapozozana pale, kuna amani?
hakuna,
Hakuna amani. Kuna mchafuko pale. Roho wa Mungu hawezi kuwa pale. Kwa hivyo ili tuweze kueneza ujumbe wa malaika watatu, jinsi wanafunzi wa Yesu waliobakia walipoondoa yale ambayo yalikuwa yanawatenganisha, mazungumzo ambayo waliokuwa nayo kama Petero, jinsi ambavyo alikuwa anatamka yale, na kule kujiinua na kule kupenda na mambo mengi, yote aliyaweka kando. Wengine walikuwa wanamwambia Yesu, tumewacha familia yetu yote kwa sababu yako, tutapata nini? Wanataka ni nini tutapata? Utaweza kunipatia hela ama kuna malipo katika kazi hii? Kwa hivyo ni shida kabisa katika kanisa la Mungu, vitu kama hivi vinapofanyika linawazuia watu kuweza kuingia. Kuna watu wengi ambao Mungu bado amewaweka huko nje kwa sababu sisi wenyewe bado hatujafanya nini?
bado sisi ni wachafu.
Si wachafu, hatuko katika ile umoja. Na kwa hivyo Mungu anangojea. Na ndio hata mara nyingi tunasema, oh, Mungu anakawia. Alisema atakuja wakati fulani, atakuja wakati fulani, mwisho uko karibu, lakini anatungojea sisi wenyewe tuweze kusemezana sisi kwa sisi, tuweze kusameheana makosa yale ambayo tumetendea wenzetu, ili tuweze kuwa kitu kimoja, na Roho Mtakatifu aweze kutujaza, ili tuweze kuenenda katika njia ambayo aliyo yeye mwenyewe aliyotuambia kwamba tuweze kuenenda.
Amina.
Tumefikia tamati siku ya leo. Kwa kutamatisha, tutapata ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukrani kwa yale yote ambayo umetutendea. Tunajua tuko katika kipindi cha lala salama na shetani halali kama simba awindaye, yuko tayari kummeza mtu yeyote ambaye atakuwa amezubaa. Tunaomba ukaweza kutuvuvia Roho Mtakatifu tuweze kulitambua hili ili tuweze kuishi na amani na majirani zetu, na zaidi ya yote tuweze kuharakisha kuja kwako, kwa sababu tunafahamu kwamba ni mpaka pale ambapo tutakuwa kitu kimoja ndiposa utaweza kutuma Roho Mtakatifu ili tuweze kuimaliza kazi yako. Zidi kutuvuvia pamoja na wasikilizaji popote walipo, ili tuweze kuenenda tukijua tunafaa kuukomboa wakati.
Amina.
Katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amina.